Basi la Yanga hilo wanaondoka baada ya kutoa dozi ya mabao matatu, lakini siwezi kuacha kutuma shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Stand United kwa kile nilichokiona. Nimepoteza muda wangu kuja uwanja wa Taifa, lakini siwezi kuacha kumuona au kumzungumzia Ali Ali, mchezaji mmoja ambaye ameonyesha kiwango kizuri na kiwango cha kuvutia zaidi, na naamini ni lulu moja kwa baadaye kwa Tanzania kwa kile kiwango alichokionyesha.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana. Yaani ilikuwa haina jinsi kwa sababu tuliona maadui zetu walipata nafasi na kutumia, sisi tulikosa nafasi. Kwa hiyo ni mchezo ni kawaida na ulikuwa mzuri, haina shida yoyote.
Maamuzi ya mwamuzi unachukuliaje?
Ni kawaida kwa sababu mwamuzi hajakamilia kama sisi, kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo inapotokea ni mistake sawa, tunachukulia ni mistake kawaida.
Na unaionaje Yanga inaelekea kwenye michuano ya kimataifa marudiano ya Township? Naona watahimili kwa jinsi mlivyocheza nao.
Watahimili kwa sababu Yanga ni timu nzuri. Ni kubwa.
Mlikosa nini katika mchezo leo?
Hamna, kwa sababu tulichokosa kutumia nafasi, tulishindwa kutulia na kutumia nafasi basi. Lakini tunaamini tulicheza vizuri na mchezo unaofuata tutajitahidi vile.
Unajiandaje mchezo unaokuja sasa baada ya mchezo leo?
Kwa sababu kutakuwa na makosa, kwa sababu mpira mchezo wa makosa, na teacher kaangalia kaona makosa, na mimi atafanya makosa, atatengeneza makosa. Mazoezi.
Safu ya ushambuliaji umeionaje ya Yanga? Na vipi kiwango cha Chirwa wao ukizungumzia?
Kiwango cha Chirwa kizuri. Kizuri, alikuwa anatupa shida sana kwenye kumkaba, alikuwa anaingia maeneo. Ni changamoto kwa sababu hata anapokwenda kucheza michuano atafanya vizuri, naamini hivyo. Kutusumbua katusumbua au tumesumbuana kimchezo, kwa sababu huwezi kusema mimi kanisumbua, hata na mimi nimemsumbua nitasema, kwa sababu kila mtu kamsumbua mwenzie.
Mwamuzi wala amelalamikiwa sana na baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba hakuwa fair, na wengine walisema kwamba arudishe pesa zao kwa sababu kile alichotumwa hakukamilisha. Basi nimepata bahati ya kuwahoji mashabiki wa Yanga watoe mtazamo wao dhidi ya mwamuzi huyu. Shida ilikuwa ni nini?
Ni kweli muamuzi hakwenda fair na sisi kwa sababu hatujui, ila mimi namshusha mimi vyeo yule muamuzi kwa sababu makosa ni mengi sana ameyafanya, tena hususani kwa upande wa Yanga. Sijajua kuna tatizo gani kwa upande wa Yanga.
Neno lako kwa waamuzi.
Waamuzi nawaambia waamuzi wawe makini katika mashindano haya. Hii ni ngo ya mwisho. Yaani inaitwa kulala kwa buriani. Ngo ya mwisho, mwisho wa ligi. Kwa hiyo waamuzi wawe makini kwa maamuzi yao. Sisi tuko tayari kwa maamuzi yoyote. Sio wabishi kama unavyoona mwenyewe. Mwamuzi akitoa makosa kwa Yanga, Yanga wanasimama na wanajipanga, wanafanya kazi. Stendo alikuja kipindi cha pili, wamecheza mpira mwingi sana. Tulikamatwa, lakini kwa uwezo wa Yanga, kwa sababu ni wazoefu wa mpira, wamefanya kitu kilichotakiwa. Yanga tumeondoka na ushindi.
Mimi mwamuzi sitaki. Mimi magoli yangu ninapofunga mwamuzi hayakatai. 40 to 430. Nikipiga pasi napiga goli. Kwa hiyo mimi mwamuzi siwezi kumfikiria wakati nina uwezo, nina wachezaji wa kimataifa, na timu, alafu mimi ni bingwa mara tatu natafuta ya nne. Mimi siwezi kumfikiria mwamuzi.
Ndugu zetu wanaenda kwa Waarabu na mtazamo gani juu yao?
Wao ni wao. Mimi sio msemaji wa Simba. Mimi mtendaji mkuu wa kanda ya Temeke, kwa hiyo naongelea habari za Yanga. Mimi yani nashughulikia habari zangu, sitaki za mtu. Ahmad Kibindoni, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeweka pointi zangu Kibindoni, naenda safari na kitu gani? Sina kipolwa mimi.
Priva Abidi ilikuwa ni MCL Digital, kipindi ilikuwa ni Kona Mwanaspoti, ilikuwa uwanja wa Taifa. Yanga ameweza kupata mabao 3-1 na hii ni dalili mbaya kwa wana Simba ambao wana michezo mitatu migumu ugenini dhidi ya Singida, Mtibwa, michezo ambayo naamini itakuwa migumu, na mchezo wa kule kwenye sehemu yenye baridi kali ya Njombe.